Chama kitakuwa na tamko rasmi kwenye hiyo mikutano mikuu ambayo tutaifanya wakati wote kutoka sasa. Maamuzi ya kwenye nafasi ya urais sasa hapo tutaitana tena kuja kuelezana hapa baada ya vyama hivi kufanya mikutano mikuu yake kwa ajili ya hatima ya uchaguzi wa mwisho. Lakini kwa nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani, sisi vyama 12 tutashirikiana katika hatua zote. Na tukasema kwa mazingira hayo sisi kuungana na Chadema, kuungana na ACT Wazalendo ni sawasawa swala kwenda kuungana na chui. Maana faida itakuwa ni kwa chui tu, mwisho wa siku utaliwa, itakuwa shughuli imekwisha. Sisi tumesema hapana, vyama 12 ambavyo viko hapa TLP, SD, bila kutaja hata vyama, lakini kwa ujumla vyama 12 ambavyo baadaye tutavitaja kwa ujumla wake, tumekubaliana kushirikiana katika nafasi za udiwani na ubunge. Swala la urais kama nilivyosema, hiyo itategemea mikutano mikuu ambayo tutaifanya hapo baadaye.
Hili nasema sisi hatuungani na wao. Mila, desturi zina tofauti. Maana hapa pana mambo mawili hapa. Kuna wanaharakati na wanasiasa hapa. Sasa wao watajua ni wanaharakati au wanasiasa. Sasa mwanaharakati na mwanasiasa hawawezi kuwekwa sehemu moja. Na ndio maana kumekuwa na tofauti na mpasuko mkubwa baina ya sisi na wao toka enzi za Ukawa. Sasa nitawaonyesha kidogo tu mwanaharakati unamjuaje. Mwanaharakati ni mtu wa kujikweza na anayeweza akayatafuta maslahi hata kwa damu yako ili mradi yeye apate. Lakini mwanasiasa anakuonea huruma wewe kabla hajajionea huruma yeye. Dhamira mbili tofauti. Kwa hiyo hii tunasema haiwezekani, hatuwezi kuungana nao. Katika kipindi cha miaka 5 cha Mheshimiwa Magufuli yamefanyika makubwa, lazima tukubali. Na sisi hapa mnavyotuona, hata kama ikitokea tumesimamisha mgombea rais na Mungu akasaidia miongoni mwetu akaibuka kuwa rais, hatwendi kupingana na aliyoyafanya Mheshimiwa Magufuli, tunakwenda kuyaboresha na kuyaendeleza ili yawe mazuri zaidi ya pale ambapo yeye amepaanza na atakapokuwa ameishia. Mimi niwaombe hao ambao wanasema hawakushirikishwa kwenye mchakato wa tume ya maadili ya uchaguzi, lakini walisaini, na kusaini tafasiri yake watashiriki huo uchaguzi, wamekubali. Sasa niwakumbushe kama watakuwa wamesahau, sisi wenzao chaguzi zote tumeshiriki, ziwe ndogo ziwe kubwa, mpaka serikali za mitaa tulisema tunashiriki, na uchaguzi huu mratibu kasema tunashiriki. Lakini wenzetu baadhi ya chaguzi walisema hawaendi kushiriki uchaguzi kwa sababu tume sio huru. Sasa wakumbuke kwamba uchaguzi huu wao mwandikie barua mkurugenzi, tulilazimishwa kusaini, mtuondoe kwenye leja ya waliosaini, ili wananchi waone kwamba walionewa na wanataka haki yao, wasishiriki huu uchaguzi. Kwa sababu kwanza tume sio huru, haijawahi kuwa huru kama wao wanavyosema. Lakini sisi tunaamini tume huu ni huru, na ndio maana wao walikuwa wabunge kwenye bunge la Jamhuri, na ndio maana wao wamepata kura za rais zinazozaa ruzuku kwa tume hii. Sasa unapokwenda kutaka kujitetea tena kuomba jimbo hilo urudi, unasema ai, tume sio huru, ila ilipokutangaza ilikuwa huru. Kwa hiyo wakumbuke kwamba waliwaambia Watanzania tume si huru, hawatashiriki by election yoyote mpaka tume itakapokuja kukamilika kwa wanavyotaka wao. Sasa waondoke, watu wachie uchaguzi.
Ni umoja wa vyama 12 visivyo na uwakilishi bungeni ambavyo siku ya leo vimethibitisha kushiriki uchaguzi mkuu mwaka 2020 unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Lakini pia pamoja na hayo wamepinga vikali ile kauli ambayo imetolewa na baadhi ya vyama vya siasa.
Ni kweli kwamba kama nilivyosema, hatukulazimishwa kusaini maadili kwa sababu mchakato ule ulikuwa wazi. Tume walituletea rasimu ya maadili kila chama. Kwa hiyo kila chama kilipeleka mapendekezo yake. Na kama nakumbuka vizuri, NCCR, Chadema, ACT na mwingine wanne sijui nani hawakupeleka maoni yao. Kwa hivyo baadaye walisema Chadema sema walipeleka nje ya muda. Waliyapokea tume, lakini wakati huo tayari ishafanywa kazi yale maoni ya vyama vingine. Na utaratibu ulikuwa mzuri zaidi, yani maoni unayopeleka alafu wanakujibu maoni yako. Kwa hiyo siku ya kikao kile Walipokuwa wanasema tunapita kwenye rasimu ile, maana yake wewe unakwenda na maoni yako ulivyojibiwa, uende ukapambane kutengeneza hoja ili kile ambacho unachokiamini wewe kiweze kufanyika. Kwa hiyo kwa maana hii ya ushirikishwaji wa maoni tofauti na tume nyingine. Tume nyingine walikuwa wanatuita siku moja, mnakaa wanasema tunajadili leo maoni, lakini walituletea, maana yake chama kikae kwa nafasi yake. Kama kuna chombo kinakaa secretariat au kamati kuu ikae ijadili, alafu mnapeleka maoni, wanayajibu, wanakuletea personal chama chako maoni yako, wanakuandikia hapa, wanaweka rasimu maoni yako na majibu yao. Kwa hiyo kikao kile cha tume kilichofanyika ilikuwa unakwenda na dokumenti yako, unaangalia rasimu, maoni yako na majibu yaliyokupa. Kwa hiyo unapambana kwa hoja kwa yale maoni ambayo yapo. Kwa hiyo mwisho wa siku, hasa mimi niliposoma yale maadili ya uchaguzi, rasimu yao ni yale yale ya 2015. Tofauti yake tu ni kwamba kama kipengele fulani kilikuwa kinasoma ukurasa wa kwanza A, sasa kinasoma ukurasa wa labda wa tatu C. Kwa hiyo kama maadili ni yale yale, na nikukumbushe kwamba hakuna uchaguzi ulikuwa mgumu kama 2015. Kwa hiyo tuliandika maadili bora sana. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tuna tension kwamba kama tutaona mabadiliko makubwa kwenye maadili yale tungekuwa na kelele, lakini tulipoona yamerudi yale yale, na hata unaona wewe vipengele ambavyo wanavilalamikia, si wakala hatapewa fomu na nini, vilikuwemo 2015. Lakini huyu anayelalamika ni aliapishwa kwa kifungu kile, na wakala wake alipewa fomu kwa kile kifungu kiwepo. Kwa hiyo ukirejea kifungu hiki cha rasimu na kwenye maadili ya uchaguzi 2015 ni yale yale yaliyorudi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hatukulazimishwa, tulisaini kihalali.